Kampuni ikishirikiana na Athi Water imejitolea na tumeshaweka tank 21 za 1000 liters each, na hizi zimewekwa kwa masoko, kwa mabus park na mahali pengine watu wanapitia kwa wingi kuhudumia wananchi. Maji hii yote tumeweka kwa hizi tank, hatulipishi.
Haya yanajiri baada ya wenyeji kwenye masoko na vituo vya basi kususia kuzingatia usafi kwa madai ya kukosa pesa za kununua maji. Aidha, asilimia 50 ya wateja 11,800 wa kampuni hiyo ya kusambaza maji wamedinda kulipia maji kwa madai ya kuathirika kiuchumi kutokana na homa ya korona, hivyo kuathiri shughuli za kila siku kwenye kampuni hiyo.
Tangu hii ugonjwa ya korona itufikie, tumejaribu ile yote tuwezalo kupeana maji kwa wananchi. Hatujawahi kukosa kupeana maji, lakini malipo ya maji imeenda chini sana, kwa zaidi ya nusu ya consumers wa maji hawalipi, na hiyo inatuathiri sana kama kampuni, lakini tunajaribu ile tuwezalo kuhakikisha kwamba maji inapatikana. Kwa hivyo tunaomba wafadhili na serikali kuu na ya kaunti iweze kutusaidia kwa zile sehemu ambazo tunashindwa kama kampuni kwa sababu ya hiyo malipo ya maji.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Dickson Tikoisa akishirikiana na mwenyekiti wa bodi Bwana Patrick Mugo sasa wamejitolea kutumia mshahara wao kusaidia familia 22 za wafanyikazi walioathirika pakubwa. Wafanyikazi hao ambao hutegemea malipo ya kila siku watakuwa wakipokea chakula cha msaada kila mwezi kwa miezi mitatu ijayo. Christine Musa, K24, saa 1.